Kutembelea tovuti ya idara ambayo ni www.immigration.go.tz na kisha kubofya kitufe cha e-services, ambapo huduma zote za kielektroniki zinapatikana hapo. Mwombaji wa visa mpya ya kielektroniki atalazimika kujaza na kuambatanisha taarifa zake muhimu kama vile nakala yake ya passport, dhumuni la kuingia nchini, taarifa ya mwenyeji wake pamoja na kufanya malipo kwa njia ya kielektroniki. Idara itazipokea taarifa hizo kwa njia ya kielektroniki na hatimaye kumpatia mrejesho mwombaji kwa njia ya kielektroniki. Waombaji watatakiwa kusubiri visa zao kwa muda wa siku 5 kwa visa za kawaida na siku 60 kwa visa rejea. Waombaji wote watapatiwa taarifa kama maombi yao yamekubaliwa au yamekataliwa kwa njia ya mtandao. Ifahamike kuwa ikiwa ombi la mwombaji kwa huduma ya visa ya kielektroniki limekataliwa, malipo hayatarejeshwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma ya utoaji wa visa kwa njia ya kawaida katika balozi zetu na mipaka kwa sasa zitaendelea sambamba na zile za visa za kielektroniki mpaka baada ya miezi 6 ijayo. Hatua hii itasaidia kutoa nafasi na kuondoa usumbufu kwa wageni ambao bado hawajapata taarifa hizi. Hivyo idara itaendelea kufanya uwezeshaji katika kipindi hiki cha mpito. Kwa wageni waombaji wa hati na vibali vya ukaazi vya kielektroniki au makampuni wanayowaombea wageni hati hizo watalazimika kujaza fomu kwa njia ya mtandao na kuambatanisha nyaraka zao muhimu na uthibitisho wa shughuli wanazotaka kuja kufanya hapa nchini. Wataziwakilisha katika ofisi ya uhamiaji makao makuu, afisi kuu Zanzibar, kituo cha uwekezaji Tanzania, kituo cha uwekezaji Zanzibar au mamlaka maalum ya uzalishaji kwa mauzo ya nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu huu mpya wa mfumo wa kielektroniki utakwenda sambamba na utaratibu wa sasa wa utoaji wa huduma za hati na vibali vya ukaazi katika kipindi cha miezi 3, na baadaye utaratibu wa sasa utasitishwa na kubaki na mfumo mmoja wa kielektroniki. Nia ya kuruhusu kuendelea na utoaji wa huduma hizi katika kipindi hiki cha mpito kwa kutumia mfumo uliopo sambamba na mfumo wa kielektroniki ni kutoa nafasi kwa wageni kwenda sambamba na mabadiliko haya ya utoaji wa huduma za uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kujenga mazingira rafiki ya uwekezaji hapa nchini, Idara ya Uhamiaji kwa kushirikiana na Idara ya Kazi ambayo inahusika na utoaji wa vibali vya kazi kwa wageni, tunakusudia kuwa na kadi moja maalum ya kielektroniki ambayo ni smart card kwa wageni wanaofanya kazi na kuishi hapa nchini. Tayari serikali imefanya taratibu za uwezeshaji kwa Idara ya Uhamiaji na Idara ya Kazi, ambapo tunatarajia muda sio mrefu kutoa kadi yenye microchip itakayotolewa kwa mgeni badala ya utaratibu wa sasa ambapo mwombaji analazimika kuwa na vibali viwili kwa wakati mmoja, yaani kibali cha kazi kinachotolewa na Idara ya Kazi pamoja na kibali cha ukaazi kinachotolewa na Idara ya Uhamiaji. Utaratibu wa utoaji wa kadi maalum utakuwa kama ifuatavyo. Mwombaji ataanza cha kazi kutoka Idara ya Kazi kwa njia ya mtandao, na baada ya mwombaji kuwasilisha ombi lake litahakikiwa kuidhinishwa baada ya Idara ya Kazi kuridhia ombi hilo. Pia litatumwa Idara ya Uhamiaji kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wa utoaji wa kibali cha ukaazi. Ombi litakapopokelewa na Idara ya Uhamiaji litashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji, na hatimaye mwombaji atapewa kadi maalum yenye microchip ambayo itahifadhi taarifa ya mwombaji zinazohusisha kibali cha kazi na kinachohusisha pia habari ya ukaazi kitakachotolewa na Idara ya Uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio yetu baada ya kukamilishwa kwa mchakato huo, wateja wote wa hati na vibali vya ukaazi vya sasa vilivyo hai watatakiwa kuvihusisha vibali vyao na kupatiwa kadi maalum ya kielektroniki smart card. Zoezi hili halitakuwa na gharama yoyote kwa mteja.
Ambapo atatakiwa kurejesha kibali chake cha sasa na baada ya kuhakikiwa atapewa kibali kipya cha kielektroniki kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara baada ya kukamilika kwa usimikaji wa mifumo katika vituo vyote vya kuingia na kutoka kwa wageni hapa nchini, idara itaweza kutumia kadi hizi maalum zitakazotolewa kwa wageni ili kuhakiki taarifa zao kabla ya kuwaruhusu kuingia au kutoka nchini. Hii ni sehemu mojawapo ya kuimarisha ulinzi na usalama katika mipaka yetu.